Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi Roho za Mabinti Sita. Katika sehemu ya 4, kama nakumbuka, tuliishia mtu mmoja hivi, mwanamke alikuwa anaota ndoto ambayo mwisho wa siku aliona kwamba anaanguka juu ya ghorofa, lakini alipokuja kushtuka alijikuta kaanguka kutoka kitandani. Aliishia kutabasamu tu na saa yake ilimwambia kwamba ilikuwa saa 3 usiku. Alikuwa amelala kutoka saa 8 alipokuwa ametoka kazini, alienda bafuni akaoga. Akiwa huko anaoga, alijaribu kukumbuka mtu ambaye alikuwa anapigana naye kwenye ile ndoto, lakini hakuna alichokiambulia. Sura ya mtu huyo haikumjia kabisa. Simu yake ilianza kuita mwito wa tahadhari na ujumbe ulikuwa umeingia kwenye simu yake ulikuwa unahitajika kusoma kwa haraka sana. Alitoka mbio mbio kwenda mpaka alipokuwa ameacha simu yake, alifungua na kukutana na ujumbe ambao ulimchanganya akili yake kweli kweli. Ilikuwa ni taarifa mbaya kabisa iliyomjulisha kwamba amepotea bwana Dr. Abdulrazak Omari Anasisi Koiret. Haikujulikana alipo, na hii ilikuwa ni hatari kubwa sana kwao. Matatizo yalianza mapema sana, dakika chache toka alipokuwa ametoka kuota ndoto mbaya kweli kweli. Usikute kwamba ndoto ile ilikuwa inamtabilia atakapoenda kupambana na bwana Madevu. Ni mawazo yangu tu, lakini huu ndo mwanzo wa sehemu ya 5 ya simulizi Mabinti Roho Zao Wako Sita hao. Lengo ni kwamba tudondoshe roho za mabinti sita bila kuacha hata moja. Na mbaya zaidi ni kama moja tuko nayo kule mateka tumeituliza, tunatupa mchongo mzima kuweza kukamata hizo roho nyingine tatu. Je, nini kitatokea? Utajua. George Daktani huyu ni mtunzi wa simulizi nzuri kweli kweli. Na mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix ndo sauti na kuna isikia. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na una S Mix app ndani ya simu yako kuendelea kuburudika na simulizi nzuri na bomba kweli kweli kutokea hapa katika studio zetu. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 5 kujua nini kiliendelea. Kupotea kwa Dr. Abdulrazak Omar Anasisi Koiret kulikuwa kuna maanisha maisha ya Mr. Timo yalikuwa hatarini. Hali ya mtaalamu huyo ilibadilika kipindi ambacho Noeli alikuwa ameenda mafunzoni. Matatizo yake ya moyo yalimrudisha kitandani. Mtu pekee ambaye alikuwa anampatia matibabu alikuwa ni Dr. Abdulrazak Omar Anasisi Koiret. Kikosi cha majasusi ndani ya jeshi TSF pekee ndio waliokuwa wanajua ni wapi alipo mtu huyo. Hawakujua taarifa hizo zilivuja vipi mpaka Madevu na watu wake wakajua hoteli aliyokuwa amefichwa mwanajeshi huyo mwenye cheo cha juu sana. Mwanamke ambaye alikuwa amepigiwa simu na kupewa taarifa alikuwa ni Rusi. Huyo hapa alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wawili kwenye kikosi hicho. Alijiandaa haraka sana kisha alitoka na kuingia kwenye gari. Safari yake ilikuwa ni kwenda alikokuwa ameelekezwa. Akiwa ndani ya gari alianza kuwaza kufanya maamuzi tofauti kidogo. Alitaka kumwambia Noeli ukweli kuhusu Mr. Timo alipo. Hakuwa gerezani kama alivyokuwa ameambiwa hapo mwanzo. Mr. Timo alikuwa juu ya kitanda akipambania maisha yake. Akiwa kwenye mawazo hayo, simu yake iliita na alitazama mpigaji akaona jina la Dr. Abdu. Alipokea simu yake akiendelea tu kuendesha gari lake. Kuna watu wamenivamia usiku wa jana. Wameondoka na mke wangu. Wanataka sana kujua alipo Mr. Timo. Sasa mimi nimewatoroka hapa, nimekuja huku kivukoni. Kama unaweza njoo hivi sasa hivi unichukue tu, kwa sababu najua kabisa fika nipo kwenye hatari kubwa sana mno. Wanaweza kabisa wakanifikia tu muda wote ule. Naomba kabisa uje unichukue. Nafanya kazi kwa kujificha tangu mchana mpaka sasa hivi. Naomba msaada wako. Sauti ya Dr. Abdulrazak Omari Ananasi ilisikika upande wa pili wa simu akiongea kama mtu ambaye alikuwa amejificha sehemu anaogopa hata sauti yake kusikika kwa watu. Umesema uko wapi ni kufuate sasa hivi? Nipo kivukoni hapa. Nipo kivukoni, ukifika utaona simu yangu ilipo, naomba kabisa njoo haraka sana nichukue. Rosi alifunga breki za gari akageuza gari kwa kasi kweli kweli na safari ya kwenda huko ilianza. Alikuwa anaendesha gari huku akiwa anaweka sawa silaha zake. Bastola zake mbili ndizo ambazo zilizompa moyo kwamba anaweza kwenda eneo hilo ambalo alijua namna ya kuweza kuliingia. Alishajua Dr. Abdulrazak Omari Anasisi kama mkewe ametekwa na watu hao, basi anaweza kutumika kama chambo na kuwapata majasusi hawa pamoja na kiongozi wao Mr. Timo. Alifika karibu na eneo la kivuko akaegesha gari lake mbali kidogo na alichukua bastola zake, mmoja akawa ikiwa kiunoni mwake na nyingine akapachika nyuma ya kiuno chake.
Alitazama simu yake akitafuta sehemu alipo daktari huyo. Doti yenye rangi ya kijani ilimuonesha. Alishuka kwenye gari kwa umakini mkubwa, akatembea pembezoni mwa bahari kwa mwendo wa haraka haraka sana. Kwenye moja kati ya mtumbwi ambao ulikuwa umefunikwa kwenye fukwe hiyo ndipo alipokuwepo daktari huyo. Gong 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 gong. Sauti ya mbao ya mtumbwi ikiwa inagongwa kama hodi mlangoni ilisikika kwa mtu yule ambaye alikuwa yuko kwa ndani. Dr. Abdulrazak Omari Anasisi Koirit aliuliza mara mbili mbili kama mtu aliyekuwa amefika hapo alikuwa ni Lucy, na mtu huyo alijibu kwamba ndio ni yeye. Daktari huyo alitoka na kukutana na Lucy, kweli alifurahi sana. Siamini kama nimefika mikononi mwako nikiwa niko salama. Mke wangu ameondoka naye. Yaani hawa watu wanataka kabisa niwaambie kwamba alipo mgonjwa wenu. Nimeamua tu kwamba kuwatoroka, sasa sijui kama mnanisaidia vipi kumpata mke wangu. Dr. Abdulrazak Omari Ananasi aliongea huku akiwa anafuta mchanga ambao ulikuwa umejaa mgongoni mwake. Macho ya Rusi ambayo alikuwa anatazama kulia na kushoto alimuona mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa suti akiwatizama. Rusi alipomuona mtu huyo na macho yao yakagongana, aliondoka alipokuwa amesimama. Kuna watu wametua naibu njoo huko. Rusi alimwambia daktari huyo ambaye hakumuelewa kabisa, kwani mtu huyo alimvutia kwenye maji. Alimwambia apande mgongoni kwake na amshikilie kwa nguvu zake zote, anahitaji kuogelea kwenda mahali. Dr. Abdulrazak Omari Ananasi aliwajua watu hao walikuwa binadamu, lakini nguvu walizokuwa nazo zilikuwa ni kama za hawafu mwenye nguvu. Rusi hakupunguza kitu mwilini mwake, alianza kuogelea huku mtu akiwa yuko mgongoni mwake, jambo ambalo limshangaza sana Dr. Abdulrazak Omari Ananasi Colt, namna mwanamke huyo alivyokuwa na nguvu na pumzi ya ajabu kweli kweli. Aliogelea mpaka upande wa pili wa kivuko hicho cha Kigamboni. Nisubiri hapa nakuja, aliongea Rusi huku akiwa anavua koti lake na kumkabidhi daktari huyo. Unaenda wapi? Nakuja, nisubiri hapa hapa. Rusi alirudi tena kwenye maji. Ilikuwa ni usiku saa 5 kasoro, hivyo hata mtu kumuona ilikuwa ni ngumu sana. Alizama ndani ya bahari na kuogelea chini kwa chini. Alipofika sehemu ambayo alijua kabisa kwamba anaweza kuona upande aliyokuwa ametoka kutazama, aliibuka taratibu kabisa. Baada ya kuibuka sura tu, alishusha pumzi ndefu ambayo alikuwa amebana kwa zaidi ya dakika 8 akiwa yuko chini ya maji. Aliweza kumuona mwanaume mmoja akiwa anatazama tazama kwenye mtumbwi hivi ambao alikuwa amejificha Dr. Abdulrazak Omari Ananasi. Baada ya hapo akaonekanika kuongea na simu. Baada ya dakika 3 walifika kundi la watu kama 6 hivi eneo hilo, na walionekana wakijihadhari kwa jambo hivi. Hilo lilikuwa ni kundi la madevu akiwa na vijana wake wa kazi. Alishushwa mwanamke mmoja mbele yao. Macho ya Lucy yaliweza kutambua mwanamke huyo alikuwa ni mke wa Dr. Abdulrazak Omari Ananasi. Mbele ya macho yake alipigwa risasi 3 za kichwa, kisha watu hao wakaondoka na kuacha mwili wa mwanamke huyo hapo hapo. Tukio hili lilimuuma sana Lucy, alibaki akiwa hajui aende upande upi, kama aende alikokuwa mke au alikokuweko mume. Alijikuta anazama kutokana na kuacha kuchezesha miguu yake. Alipoibuka tena, aliona gari la polisi na gari la hospitali kama limefika ufukweni kuja kubeba mwili wa mtu huyo. Kiunyonge sana aliondoka na kurudi alikokuwa Dr. Abdulrazak Omari Ananas. Alimkuta hapo hapo akiwa anachezea chezea tu mchanga. Alikuwa anachezea mchanga chini ambapo alikuwa anachora chora tu jina la mkewe na Wati, huku akiwa analizungushia kopa hivi, yani ua la upendo. Rusi alijisikia vibaya sana moyoni mwake. Alijua Dr. Abdulrazak Omari Ananasi hakuwa anajua kama mkewe alikuwa tayari ameshafariki. Mapenzi. Mapenzi Mungu aliyaumba akaweka kwenye mioyo miwili. Kila binadamu aliyezaliwa na mwanamke huwaga kuna nusu ya kukamilisha mapenzi yake kwenye moyo wa binadamu mwingine. Na Wati ndiye binadamu ambaye ana nusu ya ile nusu ambayo niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Nampenda sana na Wati, mama Ilhamu wangu, mwanamke pekee chini ya jua hili ambaye tabasamu lake linagusa sana moyo wangu mimi. Waga namuombea kwa Mwenyezi Mungu, namuombea mengi sana, mengi hata siwezi kabisa kusema. Na Wati nampenda sana na Wati wangu. Abdulrazak Dr. Omari Ananasi aliongea maneno haya huku akiwa anachora chini. Lucy alishindwa kujizuia, alikuta analia sana. Alilia kwa uchungu kuona upendo kama ule upo ndani ya mwanaume mwaminifu kabisa kama huyo mwenye huo upendo. Nafsi yake haikuwepo tena chini ya jua hii baada tu ya watu wenye roho mbaya kupita na roho ya mwanamke huyo. Dr. Abdulrazak Omari Ananasi Koiriti alipoambiwa mkewe hayupo tena duniani alidondoka na kupoteza fahamu pale pale.
Taarifa mbaya ambazo ziliushtua zaidi moyo wake. Mke anauma sana bwana. Mwanamke aliyemchagua kuishi naye maisha yake yote, anapoishia njiani moyo unapasuka kwa maumivu makali sana. Dr. Abdulzarak Omari Anana Sikwiriti alikuwa kwenye maumivu hayo, maumivu ya moyo. Ndani ya Itongo Pabu anaingia mwanamke mmoja ambaye watu wote walimtupia macho namna alivyokuwa amependeza. Alikuwa ananukia vizuri mno. Alikuwa ni mzuri wa sura na aliwavutia wengi sana kutokana na makeup alizokuwa amepamba nazo usoni. Watoto wa kiume wenye uchu walikuwa wanamtizama kwa macho ya wizi mwanamke huyo ambaye alionekanika kujali wa haswa. Watu kadha wa kadha ambao tayari pombe zilikuwa kichwani walikuwa wanamuona mzuri asiyekuwa na mfano. Oya, usiende ndugu yangu, ile mwanamke nimeona kabisa hapo nje kaja na BMW G5. Sasa mimi na wewe tumekuja na bajaji tu hapa. Utaweza kweli wewe? Aliongea kijana mmoja akiwa anamzuia rafiki yake ambaye tayari alishamwambia anataka kusogea tu alipokaa dada huyo. Unatishwa na magari? Sasa kama angelikuwa anahitaji mimi niwe na gari si angebaki tu kwake bwana. Yule amekuja hapa anataka kuni tu. Mwanamke mzuri kama yule anapokuja sehemu kama hizi anataka mtu wa kwenda kumpa ukuni. Halafu watoto wa kike bwana wanadata sana na hiki kifua. Si unajua tena kwamba watoto wanapenda sana kifua hichi hapa. Wewe tulia tu hapo hapo, nataka nikuonyeshe namna ambavyo kuna wanaume na tuna gundi hatari. Kijana huyo bwana aliyekuwa anajiamini sana alimtuliza mwenzake kisha akanyoka na kwenda alipokuwa amekaa dada huyo akinywa pombe kali sana. Taratibu taratibu alianzisha maongezi na mwanamke huyo na kushangaa namna dada huyo alivyokuwa anamchangamkia kweli kweli. Wanaume ambao walitamani kwenda kabla ya kijana huyo walijilaumu mioyoni mwao kwa kuhisi kwamba wamekosea sana kuogopa kwenda, lakini Waswahili wanasema kwamba kunguru muoga huishi miaka mingi. Huku pia wakisisitiza kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza, yaani kiza kinene, au bwana ndio wahenga ama waitwa Waswahili watakwambia hivyo. Na mashaka huyu jamaa kaenda kupalamia Zuena au Hidaya, moja kati ya hao, kitakachomkuta ngoja na mimi na wewe tushuhudie hapa. Maana bwana Waswahili wameshakwambia usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Bora wewe kunguru muoga bwana, utaishi miaka mingi. James, unajua ni mcheshi sana, halafu mwanaume akiwa kama wewe hivyo anakuwa ni mtu wa madem sana. Yaani mwanaume hawezi kabisa kuwa mcheshi kama hivyo alafu eti akakosa mwanamke, akakosa kuwa na wanawake wengi. Aliongea dada huyo huku akiregeza macho yake kijana James ambaye ndiye mwanaume ambaye alikuwa anaonekanika kuwa na bahati zaidi kwa siku hiyo. Alicheka kusikia hivyo. Alimtazama dada huyo kwa jicho la nataka nataka, jicho la vijana wa mjini. Akimtazama mtoto wa kike anaelewa tu jamaa anataka kitu gani huyo. Hapana, sio hivyo. Unajua mimi napenda sana kuongea tu na wanawake, lakini mimi sio mtu wa kuonjaonja sana. Hiyo sio tabia, sina kabisa hiyo. James bwana alikataa huku akichekechekesha tu na kubana kifua chake kikawa kinaongezeka zaidi ili kumvutia dada huyo. Hauna tabia za kuonjaonja sasa hapa umefuata nini hapa kama hutaki kunionja? Na kuniacha tu. Vijana mnanyonyoa vyuma nyinyi mnapenda sana chini, sijui mna matatizo gani? Hapana bwana, hapana. Yaani usinifikirie hivyo. Unajua mimi nimekuja hapa just nikupe tu ushirikiano. You know, mwanamke mzuri kama wewe upo hapa alafu eti hakuna mwanaume anayekusogelea, ile pale inaleta tu sana unyonge, jambo ambalo sio zuri unajua. Sasa unipe company wewe kama nani? Kama sio mwanaume wa maana basi toka hapa, mimi nataka mwanaume wa maana kabisa akanipunguze tu nyegezi nilizokuwa nazo mimi. Wewe kama umekuja hapa unitongoze, hebu pisha waje wenzako ambao wataiweza kazi. Dada huyo aliongea kauli hiyo kisha akajiuma lipsi zake na kumuonesha kidole cha kati jamaa. James tamaa za mwili zilipanda zaidi. Namna alivyokuwa anamtazama mwanamke huyo na aliwaza akiwa naye kitandani, aliona kabisa kwamba akihama duniani kwa muda namna raha zitakavyokuwa. Walipunguza sauti na kuongea kwa sauti ya chini kidogo. Dakika 5 mbele walikuwa wanakula denda mbele za watu. James alichanganyikiwa, akili ikawa sio yake. Alisahau hata kama eneo hilo alikuja na rafiki yake. Alitoka na mwanamke huyo akaingia kwenye gari la mwanamke huyo. Safari ilikuwa ni ya kutafuta gesti ili wamalize hamu walizokuwa zimepanda mpaka mwisho, ukichangia na pombe alizokuwa ameshakunywa, basi hali yao ilikuwa haielezeki. Walipata gesti maeneo hayo hayo. Walipoingia chumbani, James alipunguza nguo haraka haraka sana na kubaki na nguo yake ya ndani.
Mashine yake ilikuwa imesimama haswa. Walikumbatiana dada huyo na kuanza kujiana ndimi zao. Kila James alipokuwa anataka kupeleka mkono kwenye suruali dada huyo alikuwa anazuiwa na akawa anatulizwa asiwe na haraka. Baada ya kutosheka na denda, dada huyo alinyanyuka kitandani na kwenda mbele ya kioo. Naitwa Hidaya, unaweza kuniita hivyo. Mimi sio mwanamke kama ulivyokuwa unaniona. Mimi ni mwanaume. Ila unaweza ukanila tu na ukalizika vile vile. Yaani nakupa kama anavyokupa mwanamke wako. Tena hapa kwangu unaweza ukafurahia zaidi kwa sababu kwangu aisee itakuwa inabana sana yani. Na raha yake haielezeki hata kidogo. Hidaya aliongea huku akiwa anavua matiti bandia ambayo alikuwa ameyavaa kifuani mwake. Alivua makario bandia aliyokuwa ameyavaa. James jicho lilimtoka akashindwa kuamini kile alichokuwa anakiona na kinachotokea mbele yake. Hidaya alipanda kitandani akamkabidhi mafuta James. Kijana huyo aliyakataa akashuka kitandani na kuanza kuvaa nguo zake. Unaenda wapi sasa? Aliuliza Hidaya huyo wa kiume huku akiwa anaendelea kumlegezea tu macho James ambaye alikerwa sana kitendo hicho. Sikiliza, mimi sio mwanaume ambaye tamaa zangu za mwili zimepitiliza eti mpaka nifikie hatua ya kuweza kufanya mapenzi na mwanaume mwenzangu. Hebu tafuta shoga mwenzako akufie mbele huko, mimi sio eti nianze eti kunusa mavi ya mtu sasa hivi, hapana. Mshenzi mkubwa wewe. Una laana kabisa na umelaanika. James akavaa nguo zake na akavaa viatu, akausogelea mlango na kutaka kutoka nje, lakini mlango ulikuwa umefungwa na funguo zilikuwa mikononi mwa Hidaya. Sasa umesema kwamba nimelaanika, ila leo hauondoki hapa bila kunipa kile ambacho ninachokitaka mimi. Ukinipa ninachotaka mimi nitakuacha uondoke. Leo nina bahati nimepata mwanaume kweli, yani una bonge la mshipa. Yani nikiwaza kwamba ukiniingiza hizo raha nitakazozipata sijui hata itakuwaje yani. James alikasirika sana kusikia maneno hayo. Alisogea kitandani hapo akamzaba kofi kali sana usoni. Alipotaka kumzaba jingine likakataliwa kabisa kwa kupanguliwa. Alivutwa kwa nguvu kweli kweli akalazwa chini. Kijana wa watu alianza kujitetea tu, lakini hakuwa na nguvu ya kushindana na Hidaya. Alikuwa ni shoga, lakini nguvu na uwezo wa kupambana wa mtu huyu ulitisha. Miguu na mikono yake ilimbana kwa nguvu sana kiasi kwamba James alishindwa kutikisika kabisa. Utasimamisha hiyo fimbo yako au ni kuue tu? Hidaya aliuliza baada ya kujaribu kujiingiza mashine ya James, lakini kakataa kuingia kwa sababu haikusimama. Asingeweza kusimamisha, kwanza mtu alikuwa ni mwanaume mwenzake, pili alikuwa ana hofu kubwa sana. Kama utaniua niue tu, lakini siwezi kabisa kufanya hicho kitu, siwezi kumpanda mwanaume mwenzangu mimi. Hidaya alichoka baada ya kusikia kauli hiyo, alitoka juu alipokuwa amemkalia kijana huyo. James alinyanyuka kanyoosha kiasi kisha alisogea mlangoni, lakini funguo hakuwa nazo, zilikuwa mikononi mwa mtu huyo. Hidaya alichomoa kisu kirefu kwenye mkoba wake kisha akamfuata James pale pale mlangoni. Na kuwa kwa sababu hautaki kuondoka na hii siri, utanisamehe sana. James alikiona kifo mbele yake, alianza kupiga kelele kuomba msaada. Kilikuwa ni kitendo cha dakika chache tu, tayari Hidaya alikuwa ameshamtoboa sehemu kama 4 hivi kwa ustadi mkubwa sana. James akadondoka chini na kuanza kukoroma. Mhudumu wa gesti alikuja na kukuta damu tu zikiwa zinatoka ndani ya chumba hicho. Alitoka mbio, hiyo ni tahadhari kabisa kwamba aliyokuwa nayo muda wote ule jambo kama hilo linapotokea, basi mbio ndio kitu pekee cha kuweza kukuokoa. Hidaya aliondoka na kumwacha James akiwa na koroma tu pale chini kwenye dimbwi la damu yake mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa ni tabia ya Hidaya. Vijana wengi ambao walikuwa wamegoma kufanya naye mapenzi ya jinsia moja, basi alikuwa anawaua na kisu chake hicho hicho. Mikono yake ilikuwa imeloa damu za vijana wengi wenye tamaa na uchu. Kisu chake kilikuwa kimetoboa wengi sana. Hakujali, alichojali ilikuwa ni kufurahisha nafsi yake tu. Nafsi yake ilichokuwa inakitaka ndicho hicho hicho alichokuwa anakifanya. Alienda zake shetani huyo wa miguu miwili mwenye sura ya binadamu, tena mrembo kabisa. Tukitoka hapo tuzame upande wa pili kwenye chumba alichoingia Noeli. Mbele yake alisimama mwanamke ambaye alikuwa anamfahamu kabisa. Alikuwa ni Shamira. Macho ya Noeli hayakuamini kama mwanamke huyo ndiye guru aliyekuwa anaitwa Ezuku. Wewe ndiye unaitwa Ezuku? Noeli alimuuliza Shamira huku akiwa ana mtupia shuka ajifunike tu, kwa sababu alikuwa anajitahidi sana kuweza kuficha matiti yake na ikulu yake kwa viganja vyake tu vya mikono. Shamira alidaka shuka hilo na kujifunga kifuani. Hapo kidogo alikuwa na afadhali, lakini bado alikuwa na wasiwasi mtu huyo kwa nini amekuja kwake wakati huo. Sema haraka, wewe ndio Ezuku?
Noeli aliuliza tena na Shanila alitikisa kichwa kukubali jambo hilo. Noeli alitabasamu kwanza. Hapa sasa aligundua kwa nini mwanamke huyo alitaka sana kuwa karibu naye, akawa anahisi kama mwanamke huyo anahisia naye, kumbe inawezekana alikuwa anamchunguza tu ama kuna kitu alikuwa anakihitaji. Hivi msikilizaji, unamkumbuka Shanila? Shanila ndo yule binti kule ambaye alikuwa anauza mkaa na akaonekanika kwamba anamkubali sana mshikaji Noeli na alikuwa anataka sana kuwa na ukaribu naye. Mnakumbuka? Mara ya mwisho alivyokuwa ameachana tu pale alivyotoka tu akawa ameingia watu wa kuenda kufanya kazi ya kuweza kumsambaratisha Noeli. Ehe, kama umeshamkumbuka tuendelee sasa. Kwa nini sasa wewe? Kwa nini what? Yaani kwa nini wewe ndo ambaye uwe ni mtu anaitwa Ezuku? Sijakuelewa kwenye swali lako hapa. Hujaelewa nini? Hebu nipe sababu kwa nini wewe ndio uwe mtu ambaye natakiwa kumletea jambo kama hili mimi. Noeli, hebu acha kuniuliza maswali ya ajabu ajabu. Sema tu kwamba umefuata nini hapa nyumbani kwangu. Nimekufuata wewe. Umenifuata mimi kivipi? Nimekufuata, si unakumbuka kwamba mara ya mwisho kuonana na wewe uliniambia kwamba nije kwako? Noeli akamsogelea Shanila ambaye alirudi nyuma mpaka akafika ukutani. Noeli alimkaribia zaidi na sasa walikuwa wanatazamana kwa ukaribu zaidi wa sura zao. Shanila alikuwa kimya sana, ila alijua Noeli anachokifanya ilikuwa ni utani na ataacha. Mapigo ya moyo yalimuenda kasi sana. Noeli akamkamata mkono Shanila, akashusha chini na kumshikisha. Alichomshikisha hapo ni kitu gani? Kaa kwa kutulia, nitakujuza bwana. Bwana, basi akili ya Shanila ilijua mkono wake unapelekwa alipojogoa Noeli, lakini alishtuka baada ya kushikishwa flash. Sina muda wa kuweza kupoteza, naomba tufanyie kazi jambo lililopo ndani ya hichi kitu. Noeli akamnong'oneza Shamila ambaye alishusha pumzi ndefu baada ya kuambiwa hivyo. Kuna nini humu? Shamira aliuliza huku akiwa anavaa t-shirt yake. Alichukua suruali laini kabisa na kuivaa, maana bado shuka pekee ndilo lilikuwa limeusitiri mwili wake tu mbele ya macho ya Noeli. Kuna mtu nataka unitazamie taarifa zake, ananichanganya sana eti. Nani huyo? Jina lake halisi anaitwa Samsoni Kibinga, ila wamempachika jina la Madevu. Kutokana na mara zote tu anazoonekana amekuwa ni mtu mwenye ndevu nyingi sana na kichwa kikubwa chenye kipara. Oh my God. Sasa kwa nini unatafuta taarifa za huyo mtu? Ni mtu hatari sana. Sidhani kama eti ni vizuri kabisa kumfuatilia mtu kama huyo. Nazihitaji taarifa zake tu, kama utaweza kuzipata basi nitakulipa pesa utakao kunaitaka au chochote ambacho utakachokitaka nitakulipa tu kama utafanikisha kunipatia taarifa hizo. Nimekuwa ni mzito sana kuona watu wakiwa wanachukua sheria mkononi kama ambavyo anavyofanya huyo Madevu. Lakini bado Noeli, Madevu sio mtu wa kuweza kupambana na wewe tu peke yako, eh? Madevu anataka jeshi la polisi lote liungane litume watu wa kutosha kabisa kumtafuta. Peke yako anaweza kabisa kukufutilia mbali na tukakusoga mapema sana. Kama ikitokea hivyo pia ni sawa tu. Ila sidhani kama anaweza kabisa kufanya ambalo mnadhani kwamba anaweza kufanya kwangu. Hebu nipe hizo taarifa alafu mimi nikulipe kisha niondoke. Bado bado tunakuhitaji sana. Usikatishe maisha yako tu kutaka kupambana na watu ambao waliokuzidi uwezo. Hapa nina taarifa za Carlos, alileta ile namba ambayo ulitengeneza tu, akawa anahitaji kwamba kutoa pesa. Iliposhindikana akaelekea Tabora, nadhani kwamba huko ndiko iliko familia yako. Sasa heri kabisa ukaenda huko kwanza ukaokoe familia yako, kwa sababu kabla hajaondoka hapa mjini alionekanika akiwa na kijana mmoja muuzaji wa silaha. Nadhani ndilo lile ambalo linalokuhusu zaidi Noel, kuliko kumfuatilia huyu mtu kama huyo. Carlos hakuna kitu ambacho anaweza kuifanya familia yangu mpaka atakapokuwa ameifuata. Familia ina walinzi ambao wanalinda usiku na mchana na wanalipwa pesa nyingi sana kuweza kulinda familia yangu. Sidhani mtu kama Carlos anaweza kuwa na madhara yote kwa familia yangu. Usimdharau mtu Noeli. Simdharau. Ila nimekuambia ukweli kwamba yule hawezi kufanya chochote kwa familia yangu. Watamgawanya wakati wowote ule atakapokuwa ametia mguu kuidhuru familia yangu. Watu wanaolinda familia yangu hawamjui Carlos. Kitakachomkuta ndo mshahara wa utapeli aliyokuwa ametaka kujaribu kufanya. Waliendelea kubishana tu kwa zaidi ya nusu saa. Shanira ama Ezuku kipenda mwite alikuwa ni mbishi sana kukubali Noeli amchunguze Madevu. Mwisho alikubali, kwani Noeli alitishia kuondoka na asingerudi tena. Shanira alipapasa ukuta mahali pakafunuka. Aliweka alama za vidole kisha akaweka alama za jicho la kulia na kushoto, kisha baada ya hapo ukuta ukaachia nafasi ndogo hivi, waliingia ndani ya chumba. Kilikuwa ni chumba kidogo chenye kompyuta zaidi ya 12 na zote zilikuwa zinafanya kazi. Hizo ni taarifa za matukio mbalimbali yanayotokea dunia nzima kwa ujumla. Shanira alimwambia Noeli ambaye alishangaa namna taarifa nyingi zilivyokuwa zinaingia kwa kasi kweli kweli. Matukio mengi sana yalikuwa yanatokea duniani kwa wakati mmoja. Kwa dakika moja kwenye kompyuta moja zilikuwa zinapita taarifa nyingi sana.
Vipi kwenye kompyuta zote ambazo zilikuwa ziko ndani ya chumba hicho? Ukitaka kupata tukio hapa unafanyaje kulipata? Maana taarifa hizi ni nyingi sana na zinaingia kwa wingi mno. Noeli aliuliza huku akijaribu kusoma taarifa hizo zilizokuwa namba tu, na walioelewa ni wasomi wa mambo hayo. Naandika muda kamili wa tukio kutendeka na sehemu ambapo lilipotokea, mara moja watakuletea. Na mimi naliandika kwa lugha yangu tu na kulihifadhi kwa ajili ya matumizi yangu. Shanira alijibu na kuzima kompyuta hizo zote. Aliwasha TV kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani. Palikuwa na tukio hapo alitaka Noeli alione. Lilikuwa ni tukio la uvamizi wa benki ndani ya jiji la Pretoria nchini Afrika Kusini. Kuna mtu aliweka rekodi ya kuvamia hapo akiwa peke yake na kuondoka na kiasi kikubwa cha pesa. Noeli alivutiwa sana na tukio hilo. Askari waliokuwa wanalinda benki hiyo waliona cha moto namna jamaa alivyokuwa anawadungua tu na kuzama ndani. Baada ya dakika 5 tu nje ya jengo hilo palikuwa pamejaa askari ambao walizunguka jengo hilo na kutoa rai kwa raia wote kuto kusogelea sehemu hiyo, haikuwa salama tena. Hakuna mtu ambaye aliamini kama mtu huyo aliamini kama anaweza kuondoka eneo hilo akiwa ni mzima. Mtu huyo pekee ndiye aliyekuwa na imani kama anaweza kutoka ndani ya benki hiyo na kutokomea anakojua yeye. Ndani ya video hiyo alionekanika akienda kwenye mlango ambao ulikuwa ni mashariki mwa jengo hilo kubwa kweli kweli. Alifungua mlango wa kwanza kisha akaondoka kwa kasi kweli kweli. Ulikofunguliwa mlango askari walijaa, akaenda vunja mlango wa magharibi na kutokea upande ambao ulikuwa una askari 6 tu. Hawa waliwamudu japo walimtandika risasi 2 tumboni, lakini hakubaki baada ya kuwashambulia kwa kasi askari hao 6. Mwenzake alikuja na pikipiki akamchukua, wakatimka askari waliokuwa mashariki mpaka wanakuja kuja upande huu mwingine, walikuta askari wenzao chini na mtu alikuwa ameshaondoka. Pesa hizo alienda kuwapatia matabibu na kubadilisha kabisa sura yake. Akawa ni mtu mwingine kabisa. Hilo tukio alifanya zaidi ya miaka 15 iliyopita. Shanira aliongea huku akiwa anaonekanika kutafuta tukio jingine ambalo nalo pia lilimvutia sana Noeli kutazama. Mgonjwa aliyekuwa na bandage kichwani alijitupa kutoka ghorofa ya 3 na kudondokea juu ya gari. Alipodondokea tu hapo hapo hakubaki, alijinyosha kisha akaingia kwenye moja kati ya magari hayo na kuondoka eneo hilo. Huyo hapa alikuwa anamkimbia Fande Fadi ambaye alikuja hospitalini hapo kuweza kumfunga pingu. Yupo mwingine huyo hapa. Aliweka tukio jingine ambalo lilitokea Dar es Salaam, Tanzania miaka 7 nyuma. Wanawake watatu ambao walikuwa wamevamia gari lililokuwa limebeba fedha bila kujua kwamba lilikuwa na ulinzi mkali sana. Gari hilo ambalo lilikuwa limebeba pesa za kigeni tupu. Kwenye tukio hilo wawili walifariki ila mmoja hawakujua alikokuwa amekwenda, na ndio huyo ambaye Shanira alitaka Noeli amuone. Hawa ni akina nani na kwa nini umenionyesha hawa watu? Noeli aliuliza huku akiwa anatazama kwa umakini mkubwa sana. Hao ni watu ambao hawana hofu ya kifo, na ndio watu wa huyo Madevu. Watu hao watatu ukichanganya na huyo Madevu mwenyewe wanaunda kundi ambalo kiukweli sidhani kama utaliweza. Hujaniambia huyo Madevu ni nani? Shanira hakujibu kitu, aliweka tukio jingine ambalo liliwaonesha makomando wa jeshi la wananchi watatu wakiwa wako nje ya jengo moja kubwa la kiwanda. Maelezo yalionyesha ndani ya kiwanda hicho kulikuwa kuna mfanyakazi ambaye alikuwa anatakiwa kukamatwa. Waliingia ndani na kamera hiyo kwa kuwa ilikuwa imeishia nje, hakuna kilichoonekana ndani. Video hiyo ilionyesha gari za jeshi zikiwa zimefika eneo hilo kuja kuchukua miili ya makomando hao watatu ambao tayari walikuwa wameshaga dunia. Video hiyo iliisha na video iliyofuata mbele ilionyesha shughuli pevu kabisa iliyotokea ndani. Madevu alikuwa anapambana na makomando watatu kama anapambana na vibaka wa mtaani. Mwanamume huyo ambaye hapo alikuwa amevaa overall lake tu la rangi ya samawati na spana moja kubwa mkononi mwake, alikuwa ni mpiganaji na muuaji kwa wakati mmoja. Unaweza kuwa mpiganaji na usiwe muuaji kama alivyokuwa mtu huyo. Tukio moja la kutisha kwenye video hii ilikuwa ni namna alivyokuwa amerusha spana hiyo kwa nguvu kwelikweli, ikaenda kuzama kwenye kifua cha komando mmoja ambaye alikuwa hajafa ila alikuwa yuko taabani. Mnyama huyo akaruka hewani na kuja kutua kwenye spana hiyo, akaikandamiza kabisa na komando huyo akakata roho hapo hapo. Madevu alikuwa ni mnyama asiyekuwa na chembe ya ubinadamu hata kidogo. Macho ya Noeli sasa alishuhudia kile ambacho hakuzani kama kipo ndani ya nchi hii, hatari ambayo watu wengi Walimuonya sana asisogelee, ilikuwa ndo hiyo iliyoko mbele yake. Mwanaume aliuma meno akapiga meza kwa hasira, akapiga kelele kama mtu aliyechanganyikiwa. Kwa hiyo hii ndo sura yake? Noeli aliuliza huku akirudisha nyuma pambano hilo ambalo sio watu wote walikuwa wanaweza kutazama namna watu walivyokuwa wanavunjwa mifupa na kufa kifo cha ikatili sana. Huyu ni komando na mafunzo yake aliyapata hapa hapa. Wakati wa kupata mafunzo hayo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupigana. Alikuwa na uwezo wa kuweza kupigana na wenzake hata 10 na angeshinda. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumlinda mkuu wa nchi au mkuu wa majeshi. Alipohitimu mafunzo na kukosa nafasi hizo, aliamua kuachana kabisa na jeshi, kitu ambacho jeshi haliwezi kabisa kukubali. Walianza kutuma watu ili kumkamata, akawa anawafanya kama mnavyoona hapo. Baadaye sana alipotea na ikujulikana alikuwa ameenda wapi, mpaka ilipokuja kujulikana yeye ndo mlinzi wa wale mashoga wawili wa kampuni ya 136. Sawa, mimi nitamkamata tu na kumrudisha jeshini. Huyu lazima apelekwe sehemu ambayo sio duniani wala sio kuzimu. Ila shughuli ipo hapa ise. Noeli alikubali mziki wa madevu, ila azima yake ya kukamilisha kuwafuta juu ya uso wa dunia wamiliki wa kasino la Six Grand Casino ilikuwa iko pale pale. Bwana we. Basi aliweza vipi kumdhibiti madevu? Kasema anaenda kumkamata na kumrudisha jeshini. Ila jamaa mwenyewe akakubali kwamba huu mziki upo, kuna kazi hapa, kazi ipo hapa. Unaona bwana. Ngoja kwanza, kabwana Fadi kule kaafande kajidai kwamba eti katamkamata Noeli, kakisema kwamba mimi sishindwi kumkamata. Noeli akakazima tu mmoja huko, kavunja mguu, kamekaa huko ndani, kakubali kwamba sio mziki sio. Noeli naye anaambia kwamba huyu mwamba sio kumchezea, afu Noeli anakuambia kwamba mimi nitamkamata tu, nyewe msiwe na wasiwasi. Au sio? Na hao watu wote roho zilizobaki 4 mitazifuta kabisa kwenye uso wa dunia. Lazima tu mambo yakamilike. Itakuwaje? Usikose sehemu ya 6 bwana. Mambo yanazidi kunoga kweli kweli. Nitakuweko huko. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 6 kuendelea kula burudani. Simulizi ni Roho za Mabinti Sita. Asante kwa Jiji Daktari, ndo mtunzi wa kisanga hiki kweli kweli ambacho naendelea kukifuatilia. Basi usikose sehemu ya 6 msimu wa pili. Burudani lazima iendelee.